Rashid Abdalla na Lulu Hassan.
Swadakta mtazamaji, wakubwa shikamoni na wadogo hamjambo, karibu kwenye Nipashe Wikendi.
Na mtazamaji, mpende sana mtu anayekuambia unakokwenda kuna matatizo kuliko ambaye atakuacha uende na baadaye aje azungumzie matatizo. Kwa ufupi ni kwamba sasa hivi ni wakati wa kushauriana, kuelezana namna ya kujipanga na kujikinga dhidi ya yale maafa ambayo tunayapata kutokana na mvua ambayo inazidi kunyesha na kuathiri mambo mengi hapa nchini Kenya.
Naam, swadakta mtazamaji, karibu kwenye Nipashe Wikendi, na kama ilivyo ada tunakupatia fursa ya kipekee ya kuweza kuchangia taarifa zetu kupitia nambari ya rafa 22422, ukipenda katika mtandao wa X ni @CitizenTV Kenya, hashtag Nipashe.
Nipashe Weekend. Vijiji saba vyaathirika, nyumba zikijaa maji huku barabara zikikatika baada ya mto Nyando kuvunja kingo zake. Ni afueni kwa wapwani baada ya hatari ya kimbunga Hidaya kuondoka, idadi ya vifo vya mafuriko ikifikia 228. Kizaazaa cha shuhudiwa kanisani Bomachoge Borabu baada ya wanasiasa wa Kenya Kwanza na Azimio kutofautiana.
We're really praying. We've been in a place of prayer, and of course we really trust in God, but we really need, by the grace of God, if the government can just come through.
Na familia za wafanyikazi wawili wa kampuni ya Kenya Airways wanaozuiliwa DRC wanataka jitihada zaidi kufanywa. Na mtazamaji, karibu mwenzetu ni Yulanzale tayari kwa taarifa hizi kwa ishara.
Na mtazamaji, jioni hii ya leo tunaanza na taarifa zetu za mafuriko kutoka kaunti ya Kisumu ambako mafuriko yameathiri vijiji 7 katika eneo la Nyando, huku zaidi ya familia 600 zikiachwa bila makao.
Mtazamaji, athari inashuhudiwa baada ya mto Nyando kuvunja kingo zake.
Zaidi ya ekari 1000 za mpunga pia zimesombwa na maji, huku mali ya thamani isiyojulikana ikiharibiwa na mafuriko hayo ya ghafla, kama Laura Otieno anavyotuarifu.
Taswira katika kijiji cha Ong'eche, kaunti ya Kisumu. Viwango vya maji hapa vikiongezeka maradufu baada ya mto Nyando kuvunja kingo Jumamosi usiku. Wakazi hapa wakitamaushwa, baadhi yao wakisalia na mali yao majini baada ya mafuriko haya ya ghafla.
Maji ilituingilia jana saa 6 ya usiku. Penye niko hapa vitu zangu zimeenda na maji, hata bwana sijui alilala wapi. Nimejipata niko peke yangu na watoto. Penye huwa nauuza vitu imeenda na maji.
Ukienda huku watu wamejaa barabarani, ukienda huku sasa, huku ndiye shida bala, ni maji tupu kila mahali. Tunakuomba nyinyi msaidie, hatuku kulala usiku, unasikia tu kumbe ni kuku, hatujui kuku zinaenda wapi.
Kulingana na meneja wa mamlaka ya unyunyuziaji eneo la Magharibi, jumla ya ekari 800 za mpunga zimesombwa na maji. Mifugo pia hawajasazwa. Mbuzi hawa wakijisitiri kwenye paa ili kuepuka gharika. Wakazi hawa aidha wakiishutumu serikali kufuatia agizo la wiki jana kuwa wote wanaoishi kando ya mito na maziwa kuhama.
Okay, wamesema hizo tuwame. Tutaenda shamba wapi? Hizo shamba zote zimezibwa na maji. Tutaenda wapi? Na kila mahali yote ni maji. Kitu tufanyiwe, sigari tutafutie chakula leo hii, madawa nini 10 sasa 10 kwa sababu mvua inaenda kunyesha tena leo.
Miundombinu zaidi iliyoathirika ni pamoja na soko la Ahero, daraja la Homalime sawia na barabara za vijiji mbalimbali maeneo ya Nyando na Muhoroni. Kwa sasa maafisa wa Kenya Coast Guard sawia na wale wa KWS wanashirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu ili kuendeleza shughuli za uokoaji. Taswira katika vijiji mbalimbali eneo bunge la Nyando ni kama hii. Wakazi sasa wakitoa wito kwa serikali kuu kuharakisha ujenzi wa bwawa la Koru-Soin ili kuwaepushia madhila kama haya ambayo huwafanya wakimbizi kila mwaka. Laura Otieno, Runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Nyando, kaunti ya Kisumu.
Mtazamaji, wakati wa kijiri ni kwamba imekuwa afueni kwa wakazi wanaoishi maeneo ya pwani baada ya uzito wa kimbunga Hidaya kilichotarajiwa kuondoka.
Naam, kimbunga hiki kilitarajiwa kutatiza mwambao ya pwani ya Kenya na Tanzania wikendi hii.
Naam, hata hivyo ni kwamba idara ya hali ya anga katika mataifa yote zinasema kuwa hatari yake sio kama ile iliyokuwa imetabiriwa.
Naam, haya kijiri huku idadi ya watu waliofariki na mafuriko ikifikia 228 kama Brenda Wanga anavyotuarifu.
Ilitarajiwa kuwa ukanda wa pwani wa Kenya ungekabiliwa na athari za kimbunga Hidaya wikendi hii. Idara ya hali ya anga nchini hata hivyo inasema dhoruba hiyo imepoteza nguvu zake kabisa. Kimbunga hicho kilitua katika visiwa vya Mafia nchini Tanzania siku ya Jumamosi. Idara ya hali ya anga hata hivyo inasema licha ya kukamilika kwa kimbunga hicho cha Hidaya, eneo la pwani nchini ikijumuisha kaunti za Kwale, Kilifi, Mombasa na Lamu sasa huenda zikapata mvua za wastani Jumatatu na Jumanne. Mvua hizi zitaambatana na upepo mkali na mawimbi makubwa.
Those who are in the oceans also, there is likelihood to have very serious waves. And this is not a matter of conjecture, it's not a matter of joking, because we've actually lost one fisherman in Kilifi because of the strong waves.
Afueni hiyo kutoka pwani inajiri huku taifa likiendelea kuhangaika kutokana na athari za mvua kubwa zinazoendelea katika maeneo mengi nchini. Mvua hii na mafuriko ikiwa imeathiri watu 223,000 huku mali ikiharibiwa na mamia ya watu wakipoteza maisha.
We do mourn the loss of 9 lives in the past 24 hours, and that includes 7 adults and 2 children, bringing the total floods-related toll to 228.
Mafuriko hayo pia yameziacha familia zikitafuta baadhi ya watu 72 ambao hawajulikani waliko. Athari za mafuriko kwenye miundombinu kote nchini zinaendelea kushuhudiwa. Jijini Nairobi, mifumo muhimu ya usambazaji maji imeathirika. Biashara zinaendelea kufungwa huku wamiliki wakisubiri maji kupungua.
Yote hakuna mtu, hata asubuhi sisi tukienda kazi imekuwa ni shida. Watu wanapata ile magonjwa ya miguu kwa sababu ya kutembea. Wafanyabiashara wanachukua chakula kutoka ile main soko iko hapa inaitwa Muhindi Mweusi, wanaleta pande hii, inakuwa ni shida.
Wataalamu wa hali ya anga wakitabiri kuwa mvua itaendelea kunyesha kwa kasi huku mvua zaidi zikitarajiwa wiki hii katika kaunti 33. Ni kaunti za kaskazini mwa nchi ndizo pekee zitakazokosa mvua kubwa. Kaunti za Homa Bay, Kajiado, Nakuru, Mandera na Nairobi zinabeba mzigo mkubwa wa mafuriko. Wakati huo huo, serikali inasema haitalegeza kamba katika dhamira yake ya kuwahamisha watu wanaoishi karibu na mito na maeneo hatari. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, serikali imepiga marufuku shughuli za uvuvi saa za usiku katika bwawa Turkwel, kaunti ya Pokot Magharibi.
Naam, hii ni kufuatia ongezeko la viwango vya maji na mawimbi kutokana na mvua kubwa inayonyesha katika eneo hilo.
Na Collins Shitiabayi alitembelea bwawa hilo na hii hapa taarifa yake.
Katika bwawa la Turkwel, kaunti ya Pokot Magharibi inayotengeza nguvu za umeme, utawapata wavuvi wameegesha mashua yao na wengine kutembea kando kando ya mto, kwani katika siku za hivi majuzi mvua kubwa imeripotiwa na kuongeza viwango vya maji na kuandamana na upepo mkali.
Mawimbi imekuja kwa wingi sana. Ukiona saa hii wakati unaenda nyumbani, ukiona mawimbi imekuja, unaweka meli kando kidogo, alafu mpaka mawimbi itulie.
Okay, watu wameanza kuhamahama kuanzia juzi vile tulianza kusikia maji inaanza kujaa.
Kufuatia hilo, serikali ikipiga marufuku shughuli za uvuvi katika bwawa hili nyakati za usiku na kuweka maafisa wa usalama kushika doria ili kuwakamata watakaokiuka amri hiyo, kwani uvuvi huenda ukahatarisha maisha ya wakazi.
Huu msimu ni hatari, kwa hivyo wazingatie pia kufuata masharti ambayo tumewaeleza, na pia tuko na askari ambao wanafanya patrols area hii ya dam, pia wana enforce mambo ya kuzingatia sheria.
Kwa hivyo tunawaambia kwamba kwa sasa mpaka mvua iishe nyakati hii wasimamishe kabisa uvuvi jioni na usiku.
Mamlaka ya maendeleo katika bonde la Kerio KVDA ikisema kuwa bwawa hili limesalia na mita 15 kujaa hadi pomoni. Limejengwa kwa ustadi na si rahisi kuvunja kingo zake.
Japo wakiwatahadharisha wenyeji katika maeneo ya Lorogon na Kwamoru, Katilu, Kalemnyang, Kang'oletiang na mji wa Lodwar kuwa waangalifu iwapo bwawa hili litajaa na kufanya mito kufurika.
Haiwezi ikavunja kingo zake. Hiyo ni kitu ambayo tunaweza kuhakikishia. Ile ambayo itakuwa ni kwamba yale maji ikiendelea kunyesha kwa zaidi ya wiki 3 kila siku, hiyo maji inaweza sasa kufikia kiwango ambaye damu ama ziwa inaweza ikatema hiyo maji na kuingia katika mito.
Bwawa la Turkwel lenye upana wa kilomita 66 mraba lilijengwa miaka ya 90 ili kusaidia kutengeza nguvu za umeme. Pia inategemewa sana na wakazi wa eneo hili katika shughuli za uvuvi, na mvua ya hivi majuzi imehatarisha maisha yao. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kutoka eneo la Turkwel, kaunti ya Pokot Magharibi.
Na mtazamaji, huku shughuli za kuondoa watu katika maeneo hatari kutokana na mafuriko zikiendelea katika maeneo kadhaa humu nchini, wanakijiji wa Gitwamba, kaunti ya Kiambu, wameamua kwamba hawatahama makao yao hadi watakapofidiwa na serikali.
Na mtazamaji, ni licha ya hatari ambayo imekuwa ikiwakodolea macho na haswa sasa ambapo maji ya bwawa la Karimenu 2 na yale ya mto Karimenu yakiongezeka.
Na kama Agnes Oloa anavyotuarifu ni kwamba wakazi wamesisitiza kwamba wataondoka tu serikali itakapotimiza ahadi ya mashamba yao iliyotolewa miaka 5 iliyopita.
Safari ya takribani dakika 30 kutoka jiji la Nairobi inatufikisha katika kijiji cha Kariemenu, Gatundu Kaskazini. Mzee Karanja anaishi hapa na mkewe na wajukuu wake. Wasiwasi unamvaa mvua inapozidi kunyesha sawa na wanakijiji wenzake. Ishara za hatari inayowakodolea macho ikiwa dhahiri.
Kama mvua yenye ilikuwa imenyesha sijui last week, ilikuwa na upepo mingi. Sasa ilikuwa hiyo maji ilikuwa inakuja, tunaona maji ilikuwa inakaa white. Inakuja inagoga hapa, watoto walitoroka akaenda kukaa huko kwa barabara.
Hii damu tangu ijengwe, venye ilizuiwa maji ikakuja ikajaa, venye kumenyeza maji imekuwa mingi zaidi mpaka hizo waya ya stima zimeenda ndani. Huku hakuna stima, hata ng'ambo hii hakuna stima juu tunatumia transformer moja na hiyo waya ziko kwa maji, kwa hivyo haiwezi fanya.
Choo iliporomoka hapa. Wakati iliporomoka, hao serikali walikuja hawa wengi waangalie kama ilikuwa na mtu. Sijui wanataka kusaidiaga ule anaaga ama namna gani.
Hatari inayowangoja ikiwa nyima amani kabisa.
Hata nikiwa kwa nyumba, nikiwa nimelala, mvua ikinyesha nashindwa sasa nakaa wapi? Karibu kuamka nikae chini.
Huwezi lala upate usingizi. Juu unalala tu kigoja tu, ukisikia kitu kidogo hivi unatoka nje mbio sana.
Lakini ndani ya wasiwasi huo kuna shinikizo la utekelezwaji wa ahadi iliyotolewa wakati wa ujenzi wa bwawa la Kariemenu 2 ulioanza mwaka wa 2019 na kukamilika mwaka wa 2022.
Dr. Ruto asikie vile tunateswa sana kwa hii maji. Kuja kutuambia ati tuondoke bila kulipwa, tunaenda wapi? Na tunaenda kuishi namna gani?
Kuna janga hapa Karimenu Dam, na hiyo janga ni Karimenu Dam kujaa maji, na kuna nyumba ambazo ziko 10 meters kutoka kwa damu, na hao watu wanalia usiku na mchana, hawana kwa kwenda, hawana barabara, hawajalipwa, hawana title kwa sababu shamba imechukuliwa na serikali,
Wenyeji wakigusia sintofahamu ya ni nani atakayewalipa deni.
Sasa wanatuambia watatulipa, hakuna kulipa, tunangojea tu wanatuambia next year tutakuwa tumelipwa. Ukienda kwa governor, governor anakuambia atafikisha hiyo mambo. Ukienda kwa huyo mwingine hata hatujui ni nani anafaa kulipa hii damu.
kwa sababu wako kwa maji na maji ni ya Karimenu Dam. Athi Water Services, National Land Commission, harakisheni zile pesa tuliweka 150 million ya kulipa wale ambao wamekaribiwa na maji kabisa. Harakisheni kuprocess ndio walipwe, waende wakae mahali kwingine ambapo watakaa kwa amani.
Na huku serikali ikiendelea kuwarai wanaoishi maeneo hatari kuhama, wanasema ahadi ni deni na dawa ya deni ni kulipa. Agnes Oloka Chola, runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, sasa tukiachana na taarifa hizo ambazo zinafungamana na mafuriko, tunaangazia taarifa nyinginezo ambapo familia ya mfanyikazi wa kampuni ya ndege ya Kenya Airways Lydia Olando Maloba anaendelea kuzuiliwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sasa inataka jitihada zaidi zaidi ya wiki mbili baada ya kuzuiliwa kwake.
Na familia yake ikiongozwa na mwanahabari mkongwe Leonard Mambo Mbotela ikisimulia jitihada za familia ambazo ziligonga mwamba licha ya jamaa na mawakili kufika nchini DRC.
Na Msetho Lale alikuwa na familia hiyo, hii hapa taarifa yake.
Mwanawe Lydia Olando Maloba, mfanyikazi wa kampuni ya ndege ya Kenya Airways na ambaye anaendelea kuzuiliwa katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo,
Yeah, it's heavy on her. Yeah.
analemewa na huzuni na majonzi anapojaribu kuzungumza nasi. Ni mwenendo ambao Yvonne Mary Maneno amelazimika kupitia kwa muda wa siku 16 tangu mamake, meneja wa kituo cha Kenya Airways mjini Kinshasa, kukamatwa na kuwekwa kizuizini katika kambi ya jeshi.
So we're really praying. We've been in a place of prayer, and of course we really trust in God, but we really need, by the grace of God, if the government can just come through and help us to find a solution for this so that our mom can come back, because honestly she has been devoted in her work.
Mwanahabari mkongwe Leonard Mambo Mbotela ni mjombake Lydia Olando Maloba, anafafanua kwa kina kiini cha kukamatwa kwa mpwawe.
Kulikuwa na zigo moja kubwa, sijui lilikuwa likienda wapi. Sasa akataka kujua stakabadhi ya lile zigo ni la nani, laenda wapi. Hilo ndilo lililokuwa kosa lake.
Familia ya Lydia inataka haki tendewe mwanao ambaye amezuiliwa kuwasiliana na mumewe ambaye amepiga kambi mjini Kinshasa kwa siku 13 sasa pamoja na mawakili wake.
This is beyond KQ. This is where the government comes in as a citizen of Kenya being held in a military facility.
Mjini Mombasa, wazazi wa Lydia wanasimulia jinsi wamehangaika tangu kukamatwa na kuzuiliwa kwa jamaa yao. Wanaomba serikali kuingilia kati.
Ningeomba sana watuweke mwangani, wafanye bidii angalau msichana yetu na mwenzake waweze kutoka kule, watolewe kule, warudi nyumbani.
Maana hatujui shida iko wapi, ni nini, hata waishie kuwa military hiyo, kama sisi inatusumbua kama wazazi. Kwa hivyo maombi yetu watoto wetu waweze kuachiliwa.
Kufikia sasa, juhudi za kumwachilia huru Lydia na mfanyikazi mwenzake raia wa DRC kutoka kampuni ya Kenya Airways zimeambulia patupu licha ya kampuni hiyo kusitisha safari za ndege kutoka Nairobi kuelekea taifa hilo. Seth Olale, Runinga ya Citizen.
Naam, bila shaka Lulu, kile ni kitendawili kizito sana kwa mzazi, mtoto anapokuwa yuko nchini na ajui hatma ya mamake ni ipi, na ikizingatiwa kwamba anazuiliwa katika kambi ya kijeshi na kama unavyosikia familia inasema kwamba sio jambo la kuachiwa tu kampuni ya Kenya Airways peke yake, wanaomba serikali ingilie kati angalau mwafaka upatikane na yule Mkenya mwenzetu arudi hapa nchini.
Ni jambo la kiserikali na tunatumai kwamba kilio chao mtazamaji kitaweza kusikizwa. Lakini mbali na hayo, jumbe ni nyingi kuhusiana na hali ilivyo humu nchini kuhusiana na mafuriko. Wengi wanasema Wakenya wawe waangalifu na mafuriko hata kama mto ni mdogo, wasiuruke. Huyu anaitwa Kennedy Jumba Asirigwa.
Na kuna mmoja pia ameandika jumbe ya haraka hapa, anasema kwamba nafikiri taarifa hiyo ya Kenya Airways ianze na balozi wetu kule, alafu baadaye atatoa mwelekeo kwa serikali ili mwafaka upatikane.
Endelea kuzungumza nasi mtazamaji kupitia nambari ya rafa 22422 ukipenda katika mtandao wa X ni @CitizenTV Kenya hashtag.
Nipashe Weekend.